Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Wa ba'd. Kama tulivyotambulishwa, mimi nimesimama hapa sikutoa mawaidha, isipokuwa nimekuja kuwasalimia tu waumini wa msikiti huu, na kisukumo kikubwa ni kwamba tumeambiwa innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo nimekuja kwa ndugu zangu kuwasalimu, na baada ya salamu, jambo la pili, mimi kwa niaba ya wenzangu nimekuja kuwashukuru Waislamu wa hapa, na ninafanya hivi kwa Waislamu wa kila pahala ninapofika. Shukrani zetu, yani mimi na wenzangu, ni kwamba mmetufariji katika wakati mgumu tulivyokuwa kizuizini, mmetusaidia kwa hali na mali, sisi pamoja na familia zetu huku nje. Kwa hiyo mmefanya jambo la wajibu wenu kwenye dini, na mlichokifanya ni katika khairati tunazotegemea mtakuja kuzikuta kwenye mizani siku ya malipo. Lakini muungwana akifanyiwa wema na yeye huwa analipa wema. Kama hana cha kulipa, basi angalau waombe dua au washukuru. Kwa hiyo nimekuja cha kuwalipa sisi, cha kuwalipa nyinyi hatuna, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo mkwasi, huwa alghaniyu, atawalipa na mtaridhika insha Allah. Baada ya kusalimia na kushukuru, labda si vibaya tukakumbushana jambo moja muhimu katika Qur'ani tukufu, ndo kitabu chetu cha mwongozo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake atufikishie sisi salamu. Kwa hiyo salamu hizo ndo ninazotaka nizifikishe kwenu, tukumbushane. Ziko kwenye aya nambari 14 na 15 za Suratul Jathia. Allah amemwambia mtume wake, qul lilladhina amanu, ewe mtume waambie waumini. Na inshallah sisi ndo tuwe hao waumini. Kwa hiyo kuna maneno ameambiwa mtume atuambie sisi. Qul lilladhina amanu, waambie wale walioamini. Yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allah, wawe wanawasamehe watu ambao hawaamini malipo, hawatarajii siku za kuja kukutana na Mola wao. Qul lilladhina amanu, Allah anamwamrisha mtume wake, sema uwaambie waumini, yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allah, wawe wanawasamehe wale watu ambao hawatarajii masiku ya kukutana na Mola wao. Liyajzia qauman bima kanu yaksibun, hiyo siku ya watu kukutana na Mola wao ni siku imeandaliwa na ipo, haikwepeki. Kwenye siku hiyo Allah aje awalipe watu kutokana na walichofanya duniani. Mmenifahamu vizuri eh? Hiyo ni aya ya 14. Aya ya 15 inasema man amila salihan, mtu yoyote hapa duniani anayefanya mema, falinafsihi, mema hayo huwa anajifanyia mwenyewe. Hiyo ndo rasilimali yake, ndo kawekeza hapo, aelewe atakuja kukuta tu malipo yake. Anayefanya jema anajifanyia yeye nafsi yake. Kwa hiyo usifanye yale mema kwa kusukumwa, kusisitizwa. Unapofanya jema lifanye kwa ikhlasi, kwa moyo mkunjufu, ujue hapa ndo ninawekeza, kuna siku nitalikuta hili. Hiyo ni amali yako. Kwa hiyo usiharibu, ifanye vizuri.
Man amila salihan, mwenye kufanya jema, falinafsihi, anajifanyia mwenyewe hilo jema, atalikuta tu hiyo siku ya kukutana na Mola wake. Waman asaa, lakini na kinyume chake, atakayefanya vibaya, anayefanya ovu lake, fa alaiha, baya hilo ni dhidi ya nafsi yake mwenyewe, atakuja kuukuta tu mtu ubaya wake. Thumma ila rabbikum turjaun, alafu mwelewe nyote kwa Mola wenu mnarudi. Mkitaka mtarudi, hamtaki mtarudi. Kama mnaamini hilo suala lipo, msipoamini lipo. Mkijiandaa nyinyi mtarudi, msipojiandaa mtarudi. Kwa hiyo nilitaka tunufaike na maagizo ya aya hizi kwamba leo tupo duniani tunafanya mambo mengi kama hivi, mnatoa sadaka, zaka, mnaswali, mnafunga, wengine wanaenda hija. Ukifanya kwa uzembe uzembe hizi amali zako zikawa mbovu, unajiharibia mwenyewe. Kama unafahamu thamani ya amali zako unazofanya, uzifanye vizuri sana. Hii ni rasilimali yako unajiwekea mwenyewe. Kwa Mola wenu mtarudi. Huo ndio ujumbe uliomo katika hii aya ya 14 na 15 za Suratul Jathia. Na sitaongeza zaidi kwa hapo, inatosha. Nadhani nimeeleweka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba utulivu kidogo. Amiri wetu mmemsikia, kwa kuwa wakati ni mdogo mdogo kidogo na wao katika muda mrefu wao katika korokoro. Kwa hivyo moja kwa moja katika nafasi ya mwanzo tu hii ya kuweza kutoa alau kutoa ile kiu kumuona. Wengine hawamjui, leo ndio kwanza wameweza kumjua hapa. Huyu ndio Amir Mselem. Tunamzungumza mara zote, naye ni amiri wa jumuiya ya Uamsho. Lakini pia tuna Amir Faridi ambao inshallah kwa uwezo wake naye mtamuona siku moja. Kwa hivyo nafikiria katika programu zetu baada hapa yeye kesha toa salamu na kesha tukumbusha. Hasa kinachofuatia moja kwa moja na sisi halikadhalika tuweze kumpa mkono ikanikoja katika kiamkio cha Uislamu, kumpongeza kwa kufaulu ule mtihani wake, na vile katika kumpa pole. Kwa hivyo programu hizo za kumpa mkono nitampisha hapa katibu moja kwa moja azieleze kwa ufupi, alafu tutamalizia shughuli zetu katika hilo. Barakallahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kama ambavyo Sheikh Mselem amewasalimia na kuwashukuru, lakini pia ametoa nasaha kwa ajili ya kujiandaa na maisha ya baadaye ambayo yenye mwanzo na yasiyokuwa na mwisho. Kwa kila mmoja achukue lile ambalo shekhe amelisema kwa manufaa ya maisha yetu ya baadaye. Lakini vile vile tukumbushane tu kwamba hawa mashekhe walikuwa ndani na hawakuchukuliwa kama mabiharusi kama baadhi ya watu ambavyo wanaweza wakafikiria. Maana yake ni kuwa walipochukuliwa walipata baadhi ya matatizo na mitihani. Ile mitihani ambayo iliwafika imepelekea baadhi yao walipotoka, tulipokwenda kuwafanyia check up, imeonekana kwamba wengi wao wameathirika. Wengi wao wameathirika kiasi ambacho wapo watu ambao wamepata ulemavu wa maisha. Wapo wengine ambao wanatibika matatizo yao, wapo wengine matatizo yao yanatibika hapa hapa Tanzania, na wengine matatizo yao lazima wapelekwe nje ya Tanzania ili wakatibiwe. Kwa hiyo tulifanya hivi ni baada ya kuona kwamba tukienda kule gerezani kwenda kuwatembelea na salamu za mara kwa mara ambazo tunazozipata kutoka kwao Tupeleke dawa hii, huyo anaumwa na hichi, huyo anaumwa na hichi. Na bado kila tukipeleka dawa bado tunaambiwa matatizo bado yapo. Tulipokwenda kuwafanyia check up, wapo ambao wamegundulika kwamba macho yao yametengeneza matonge ya damu, na baadhi yao wameonekana kwamba wana matatizo kwenye mishipa yao ya kusupply damu kutoka kwenye moyo imevimba, na wengine wana matatizo ya figo na matatizo ya ini, na wengine wameathirika mgongo, pingili za mgongo zimepanguka au zimesagika. Hiyo yote ni kwa sababu ya yale matatizo na mitihani ambayo walikuwa nayo kule. Sasa basi, sisi tumefikiria kwamba ili tuweze kuwatibu, ikiwa sisi hatuna chochote, ni lazima pia Waislamu washiriki katika hili ili waweze kuwatibu. Kwa namna hiyo tumeona kwamba kuna busara ya kuweza kuwajia Waislamu. Ikiwa shekhe anawasalimia, basi na sisi pia tulifikishe ili kwenu, kuwaeleza kwamba tunahitaji michango yenu kwa ajili ya kuwatibu hawa ni Waislamu wenzetu. Tunahitaji misaada yenu kwa namna yoyote ile ili tuweze kuwatibia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba kwa kadri mtu alichonacho, chochote kile mtu ambacho amejaliwa na Allah, tunaomba atuletee ili tuweze kuwatibia hawa mabwana. Unaweza ukamkuta mtu anazungumza, anatoa aya, lakini ni mgonjwa. Unaelewana vizuri eh? Ni mgonjwa. Kwa sababu sisi ambao tumewafanyia check up na wale madaktari ndo anajua huyo ameathirika sehemu gani. Na yeye mwenyewe huwa analalamika, jamani naumwa kitu fulani, jamani naumwa kitu fulani. Sasa hilo ndo limepelekea sisi tuwafanyie vipimo ili tujue kwamba hili tatizo lina athari kiasi gani. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna haja ya nyinyi Waislamu muchangie katika hili, na haitokuwa vibaya mtu akanyanyuka pale alipo akatuletea chochote kile ambacho mtu amejaliwa. Ukitoa chingi, maana yake kwamba malipo kwa Allah yatakuwa makubwa zaidi, na ukitoa kidogo yategemea kuwa umetoa kwa ikhlasi ya aina gani. Kwa hiyo nitumie fursa hii, kila mmoja sasa aje, tunaomba asimame mtu atuletee hapa chochote kile mtu ambacho amejaliwa. Baada ya hapo ukishatoa, tunaomba urudi ukae, kwa sababu tunahitaji umpe mkono shekhe, umpatie mkono shekhe ili tuweze kuondoka. Tumeelewana vizuri eh? Mimi ninaamini kwa hapa sisi tuliopo kiasi cha shilingi 100,000 mpaka 200,000 zinawezekana zikapatikana ikiwa tutatoa kwa ikhlas na ikiwa kila mmoja ataguswa na hili. Lakini akisema kwamba mtu mimi bwana sitoi, hata kama ninacho lakini sitoi, basi haina shida. Lakini fahamuni kwamba hili si la mmoja, hili si la mmoja. Awala yarauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Hawajaona wanapewa mitihani wanadamu kwa kila mwaka, marratan, mara moja kwa mwaka, au marrataini, au mara mbili kwa mwaka, thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Basi kwa nini basi kwa hiyo mitihani ambayo watu wanaipata, kwa nini wasitubie wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala na wakatafakari wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo mtihani uliowafika hawa, bila ya shaka ikiwa utatoa wewe kwa ikhlas, inawezekana wewe usifikwe na mtihani wowote, kwa sababu kila mwaka mwanadamu hupewa mtihani, lakini itategemea ile sadaka yako ndiyo itakayepoza ghadhabu ya Allah na mtihani wa Allah. Tuelewana vizuri eh? Kwa nitumie fursa hii, kila mmoja ajihesabu, aone kwamba kuna haja ya kuwasaidia hawa mabwana kwa namna yoyote ile, pahali popote ambapo umepata fursa ya kusaidia. Na ikiwa kuna mtu ambaye hajaweza kufanikisha leo, lakini moyo wa kutoa anao, imani na nia ya kutoa anayo, basi anaweza akachangia kwa Tigo Pesa au Easy Pesa. Tigo Pesa ni 0673 0673 08 38 08 08 38 08. Jina litakuja Haji Hamisi Haji au Haji Haji. Hiyo ni Tigo Pesa. Kwa wale ambao watasema wachangie kwa Easy Pesa, watalazimika wachangie kwa nambari zifuatazo ni 0774 18 70 68. Jina litakuja Salehe Omar. 0774 18 70 68. Jina litakuja Salehe Omar. Kwa hiyo inshallah na nakumbushwa kwamba mtu atakayetaka kutuma ili wale watu, kuna watu wanasomea IT kwa lengo la kuibia mitandao, tunaelewana vizuri na watu. Kwa hiyo wasije watu wakaswapu namba, we ukatuma kumbe inaenda kwengine. Kwa hiyo hakikisha kwa kupiga simu, uhakika kwa kupiga simu. Piga simu, ikipokelewa mwambie kama mimi nahitaji kutuma kwa ajili ya msaada wa matibabu ya wa mashehe waliokuweko ndani. Atakwambia hiyo sahihi, tuma tayari, au utauliza wewe mwenyewe kitaalamu utakavyojua, ili uthibitishe kwamba hii ndiyo namba sahihi. Watukufu Islam, Sheikh, nitakuomba utusaidie hii kuhesabu huko wakati wa Waislamu wanakuja kusalimia. Nitumie fursa hii kumsimamisha Sheikh. Sheikh, tafadhali usimame. Umewasalimia, umetoa shukurani, lakini na sisi pia tukupongeze kwa hilo. Manake ingekuwa mtu mwingine angesema kwa namna yale alonikuta kule sitembei tena misikitini wala sitoi uso wangu kwa watu nikazungumza nao, au sio? Lakini juu ya mitihani iliyomfika amekuwa na subra na bado amekuwa na imani ya kuona pana haja ya kuweza kuwashukuru Waislamu kwa misaada yao walioitoa. Alhamdulillah, ili tutalazimika kumpa pongezi na kwa ujasiri huo na subira alonayo na imani alonayo kwetu. Kwa hiyo tutampa mkono kama ni ishara ya kumpongeza kwa ile juhudi yake na imani yake katika dini, lakini vile vile tutampa mkono kama ishara ya kumpa pole kwa ule mtihani uliomfika. Baada ya kusema haya, niombe sasa watu wa mbele msimame. Watu wa mbele msimame. Mtakuja kwa mstari, moja kwa mstari kwa ajili ya kumpa mkono.
Ataanza huyo mzee mwalimu,
Anza Sheikh, wewe anza Sheikh Maalim. Naam. Okay.
mwache mzee, alafu atafuatia wao
Barabara, barabara. Aya, watu wengine wafuatie baada ya Shekhe.
huko nyuma kutende wengine waje namna hiyo.
Shekhe, tutaenda hivi, sogea hivi Shekhe. Watu si wengi sana, kwa hiyo simameni, ikibidi mkisimama nyote mkafuata mstari hivyo hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Hofu ni msongamano tu, lakini kama tutafuata utaratibu naona haina shida. Hutuba za shekhe katika misikiti mbalimbali siku za Ijumaa, hutuba za Ijumaa na hutuba zaidi, basi utazipata kwa chaneli yetu. Nenda kwenye YouTube, andika JTVZNZ, JTVZNZ au J Online TV ZNZ. Ukiandika hivyo utapata klipu zake shekhe moja kwa moja za utachagua wewe mwenyewe hutuba ya msikitini ya Idi, hutuba ya Idi, hutuba ya Ijumaa msikitini au ziara za shekhe sehemu mbalimbali.
Andika vipi?
JTV ZNZ, JTV ZNZ. Kinachofuata shekhe atasoma dua. Ngoja.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.